Vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga. Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu.
Mume wangu, kidogo leo umekula
Hivyo hivyo.
ila hujanywea maji.
Hapa.
Inuka kidogo unywe maji taratibu.
Basi bana, tosha mke wangu.
Maji au umekunywa kidogo, kunywa tena.
Mke wangu bana, ukianza kung'ang'ania kitu wewe.
Unajisikiaje mume wangu?
Mke wangu. Wewe kama maiti bwana.
Sasa unasema unasikia baridi?
Sababu kusikia baridi hadi kichwani. Hapo sawa, maana unakuwa unapola kichwani.
Si ulisema unasikia baridi?
Napola kichwani. Ndugu zangu walifika?
Unasemaje?
Ndugu zangu wamefika.
Ah, mume wangu achana na mambo ya ndugu zako kwanza.
Unajua mke wangu ni ndugu zangu. Kwa lazima nijue. Kwa umekuja kunijulia hali ama la.
Vipi?
Bwana bado.
Bado?
Kichwa kinaniuma hatari. Naomba. Hapo sio joto tu. Shida sio joto, kichwa ni ndani, yani kwa ndani ya kichwa.
Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuuana. Oh, na, na, na. Tumwepushe ibilisi, tusivunje undugu kisa urithi. Tushikamane sisi kwa sisi, mali zisilete ugombanishi. Oh, dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu.
Kicheko, na kama nilivyokuambia, mimi nimekusha kuandaa kwa ajili ya safari ya huko.
Naam.
We nenda ujiamini, mimi nimekusha kutengeneza, wala usio na wasiwasi wowote, wala usimwogope mtu. Mimi nimekuandaa kafanye kazi, wala usio na wasiwasi wowote, mimi nimekusha kuandaa.
Mi babu, nisema tunashukuru kwa makofi yako, pia naahidi sitaenda kukuangusha.
Ndiyo
Ehe, naenda kufanya kama vile ulivyoongea.
yale yale ambayo nimekuelekeza.
Sawa. Babu nashukuru.
Safari njema, safari njema.
Nashukuru babu.
Mwenyekiti, za saizi?
Ndio. Safi, habari ya wewe?
Safi. Shikamoo.
Baba, vipi afya unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu hali.
Ya, salama. Unakotokea unasemaje huko?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na shida kidogo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri unamfahamu Mzee Saranje.
Namfahamu vizuri tu.
Mzee Saranje amemwozesha mtoto wangu ambaye kuzaa kwa kaka marehemu.
Ah, okay. Sawa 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 sawa.
Amemwozesha,
Ndio, namkumbuka yule. Yeah.
amemwozesha bila kunipa taarifa aina yoyote.
Sasa nikaona sio vema, sababu nilikwenda hatukuelewana, tulipishana maneno.
Ah. Pole sana.
Asante.
Kwa hilo hapana jinsi, bora tu tupanganike twende tukamuone, tukamkute nyumbani kwake.
Nitashukuru sana.
Tukalielewe hili limekaaje kaaje.
Basi sawa, fanya hivyo mwenyekiti, itakuwa vizuri sana.
Sawa.
Mwenyekiti, vipi? Vipi?
Hamna, twende twende twende.
Uko sawa?
Pengine tunashindwa kuelewana, tunatamani kuwana. Oh, na, na, na.
Bwana Salanje,
Naam mwenyekiti.
tumekuja nyumbani kwako na huyo kijana ana malalamiko. Umemwoza binti yake mtoto kuzaa kwa kaka yake bila yeye hata kumjulisha wala kumfahamisha. Kwa hiyo tumekuja kuelewa limekaaje kaaje.
Ndugu mwenyekiti,
Ndio.
aliyoongea huyo kijana ni sahihi.
Sawa sawa.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
We mwenyewe unafahamu jinsi nilivyomlea huyo mjomba wangu Flora toka akiwa mdogo mpaka anafikia anakuwa mpaka namwozesha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alikuja kwangu huyo kijana, nikaongea naye, hakuridhika, ndipo alivyoamua kuja nyumbani kwako.
Ndio.
Wakati naongea naye nilimpa masharti haya matatu.
Sawa sawa.
Sharti la kwanza, wakati namlea huyo Flora toka akiwa mchanga mpaka anakuwa, yeye alikuwa wapi? Sijawahi kuiona sura yake huyo kijana. Na la pili, nadhani unanielewa.
Sawa sawa, nakuelewa.
La pili nikamwambia mimi ndio mwenye haki ya kumwozesha huyo Flora, ndio niliyomlea. Na la tatu, aende kokote, aende kokote.
Sawa sawa.
Hayo ndio niliyoongea kutoka kwenye kinywa changu, namwelekeza huyu kijana.
Kijana, ulipokuja maelezo yako yalikuwa hayajanyoka, kumbe anaonekana mjomba yuko sahihi. Yaani yuko sahihi kabisa, sababu yeye ndiye aliyomlea akiwa mdogo. Baba mdogo hajaonekana mpaka amefikia hatua anaolewa, anamwozesha, unakuja leo. Mjomba, mimi naamini uko sahihi. Safi kabisa.
Mwenyekiti, sio sawa. Nimekuja kwako kupata msaada. Nikategemea tunapokuja hapa mambo yatakuwa sawa, lakini nakuja hapa unanichenjia mwenyekiti. Hii ipoje hii mwenyekiti?
Sio kukuchenjia, maelezo yako ya pale mwanzo hayakunyooka. Tumesikia mwenyewe mjomba anaeleza hapa, tangia akiwa mchanga amemlea, wewe hujaonekana. Yuko halali.
Mwenyekiti, hii sio sawa.
Yeah.
Sio sawa kabisa mwenyekiti.
Ila kwa sasa ninachokuelekeza mimi ni mwenyekiti. Na hiki ni hapa tunaongea kifamilia. Kama hujaridhika sijajua, lakini mimi ndo mwenyekiti naongea, najua kabisa mzee hapa ameenda sawa sawa kabisa. Hata kama angekuwa nani amemlea tangia akiwa mdogo mpaka amefikia, hujawahi kuonekana.
Hapana mwenyekiti.
Eh? Kwa hiyo mjomba mtu nadhani uko sahihi.
Nashukuru sana ndugu mwenyekiti.
Eh? Ili nadhani limeisha. Wewe bwana mdogo hapa huyu nadhani nitazidi kumuelekeza zaidi. Eh.
Mwenyekiti kule uko sawa. Hauko sawa kule mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Salama hapa.
Safi, kwema.
Nashukuru.
Samahani, maana nimekukaribisha tu hapa nyumbani kwangu alafu sikufahamu.
Mimi naitwa Kicheko. Sasa nyumbani hapa ni kwa Kijacho.
Unaitwa Kicheko?
Na basi nahisi sehemu niliyofika ni sahihi kwangu.
Basi sawa, karibu.
Habari yako?
Ah,
Mke wangu. Mke wangu.
Abena.
Hivi shemeji zangu, kwani nyinyi mna matatizo gani? Yaani mgonjwa mnamtoa hospitali, mnamleta nyumbani na bado hali yake sio nzuri. Inakuwaje hapo? Unajua siwaelewi.
Shemeji, unaposema masiala sisi hatukuelewi. Masiala ni kivipi? Yaani kivipi yani?
Sasa mgonjwa bado hajapata afya vizuri. Nyinyi mmemchukua hospitali na kwenye matibabu mnamtoa kule mnamleta nyumbani ili iweje?
Ah, shemeji, kuna vitu vingine wewe huvijui. Alafu sisi ndio tunavijua na ndio maana tumefanya vile.
Haya, kitu gani?
Ah, sisi blaza zetu sisi tunamjua. Na sisi kuna vitu vingine tumevikuta kutokea kwake yeye. Ikiwemo na ugonjwa ambao sasa hivi anaugua. Ule ugonjwa ni wa zamani mno na sisi pia tulianza hivyo hivyo kuambiwa. Lakini ule ugonjwa unakuwa unamtokea baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo sisi tulivyoona vile tutapoteza tu pesa za bure tu hospitali. Tukua tu bora tukashauriana mimi na ndugu yangu, tukakumbuka kwamba vitu hivyo visha kumtokeaga hapo zamani.
Unajua msinipande kichwani. Mnamtoaje mgonjwa hospitali kwenye matibabu mnamleta nyumbani ili mniachie mimi peke yangu, si ndio? Hapa anapata msaada gani sasa? Na hili jukumu nataka kuniachia mimi peke yangu hili.
Shemeji. Hebu tusikize.
Ah.
Unasikia shemeji? Hichi ambacho anakizungumza huyu dogo wala hajakosea. Iko hivyo, sawa. Lakini pia ukiachana na yeye, hata sisi pia tuna matatizo yetu vile vile. Ila huwa matatizo yetu hayatutokei mara kwa mara. Lakini pointi moja ya msingi, kwa sababu ile hali ambayo yuko naye ni mtu mmoja tu ndiye ambaye anaweza kumsaidia. Na tumeshafanya mawasiliano naye, anakuja kutoka kijijini. Kwa akishafika hapa naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sijui umeelewa vizuri.
Huu mwaka wangapi niko naye kwenye ndoa? Mbona haijawahi kutokea hata siku moja?
Na ndio maana nikasema kwamba huwa
Itokee leo. Na mnasema eti inamtokea mara kwa mara. Mnaona? Mnaona? Ah.
Ah, Suya rafiki yangu, mimi nafikiri mzee anataka kunipanda kichwani. Huyu mzee Salanje huyu. Tena kunipanda kichwani tena vibaya mno. Sababu nilimfuata kumwelekeza, lakini majibu ambayo alinijibu anajua mwenyewe. Sasa mimi tukiona hapa, hiyo nikimwendea hivi hivi nisi kama tutaelewana. Kwa hiyo kigundua mimi hapa nataka nitembee. Yaani nizunguke kwa wataalamu.
Kwa wataalamu.
Yeah. Maana nikimfuata hivi hivi tutasumbuana akili, kwa sababu nilimfuata ya kwanza kwenda kumuulizia na kumuelekeza, alichonijibu anajua mwenyewe. Nikasema ngoja niende kwa mwenyekiti. Nimefika kwa mwenyekiti pia nimezungumza naye, baada ya kwenda kule kwa yule mzee kanibadilikia yule mwenyekiti. Sasa nikaona nikisema kwamba niende hivi hivi tutasumbuana akili, na nikisema kwamba niliachie kama ulivyozungumzia wewe, bado linaniumiza moyoni mwangu sana, kwa sababu yule mtoto mimi ni mtoto wangu, ina maana kuzaa kwa kaka. Alipofariki kaka, na maana mimi inabidi nisimame kama baba wa yule mtoto.
Ni kweli.
Kwa hiyo siwezi kumwacha mwanangu anakwenda sehemu ambayo mimi sifahamu.
Sawa, kwa kuwa wameshatia nia. Ingawa mwanzo nilikwambia kwamba hachana nalo hili swala, ila kwa kuwa baba mtu ushatia nia, mimi sina budi kukuelekeza.
Ndio.
Na ndo kama nilivyokuelekeza, yani kutoka hapa mpaka hapo kuna kama vijiji vitatu hivi, ndio unafika kijiji kinaitwa Miuru.
Ndio.
Huyo mzee anaitwa Mzee Kinga, ni kiboko sana.
Oh.
Kwa hiyo unaweza nikakuelekeza ukafika, na ukihitaji msaada wangu na kupeleka pia, ina shida.
Ah, mimi nitashukuru kama ukinisaidia.
Ndio.
Tena mtashukuru vibaya mno. Sababu itakuwa vizuri nikapata msaada pia kupitia wao. Sababu nikisema nimwendee hivi hivi yule mzee nahisi kama tutasumbuana sana akili.
Yote sawa.
Ndio.
We kama tunaenda tuende.
Sawa.
Na hiyo kesho ondoa shaka, mimi nitakuwepo.
Oh.
Tunaweza tukaongozana.
Basi nitashukuru sana rafiki yangu.
Yeah.
Ndio maana kukubali sana Suya.
Au sio?
Eh. Mimi nataka nimuoneshe yule mzee.
Niko pamoja na wewe. Au sio?
Asijivunie kwa sababu ya ukubwa wake, yule mtoto wa kwetu sote. Hata mimi na haki ya kumwozesha yule mtoto na haki.